Naam, karibu mtazamaji wa Sportika Online TV na taarifa mpya ama breaking news ambayo imetufikia hivi punde kutokana na sakata lile la mchezaji mastriker wa kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC Prince Mpumelelo Dube. Sakata hilo sasa linaonekana kuingia katika hatua ya tofauti. Sasa nitakuhabarisha kile ambacho kimetokea, lakini kukumbusha tu ya kwamba takribani siku mbili sasa kumekuwa na sarakasi za sakata la usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Zimbabwe anayekipiga ndani ya kikosi cha Azam FC Prince Dube, mchezaji ambaye uongozi wa Azam FC siku mbili zilizopita uliweka wazi kwamba amewasilisha rasmi barua ya kutaka kuvunja mkataba ndani ya timu hiyo, ambapo uongozi ulithibitisha kupokea barua yake huku ukiweka wazi kwamba uko tayari kukubaliana na hitaji la mchezaji husika na kutoa masharti ya kulipwa kiwango cha kiasi cha dola za Marekani 300,000 sawa na shilingi milioni 600 hivi 50 na kitu. Sasa kwa siku takriban mbili imeelezwa Prince Dube amekuwa hayuko pamoja na kikosi cha Azam FC ambayo inajiandaa na mchezo wake dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ni wa ligi kuu soka Tanzania bara unaofuata katika ratiba ama mfululizo wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara inayofuata, ambapo Dube mara ya mwisho kabisa alikuwa na kikosi wakati kiko katika ziara yake ya kule kanda ya Ziwa, ambapo pia walipata nafasi ya kucheza na Simba na Dube kifunga bao moja katika mchezo huo ambao uliisha kwa sare ya bao 1-1. Sasa taarifa mpya ambayo imetufikia mchana huu ni kwamba mambo yamezidi kupamba moto kwenye sakata la mshambuliaji huyo, ambapo Prince Dube ameamua kufuta utambulisho wa timu ya Azam FC kwenye akaunti yake ama akaunti zake za mitandao ya kijamii hususan ile ya Instagram, huku pia Dube ambaye anahusishwa kujiunga na Young Africans ameondoa sehemu kubwa ya picha ama amefuta sehemu kubwa ya picha zote zenye jezi ya timu hiyo na kuacha zile ambazo zinahusika na maisha yake ya kawaida katika siku nyingi ama timu nyingi nyingine ambazo amepitia huko awali. Na kufuatia kile ambacho kinaendelea, kama utapata nafasi ya kupitia katika akaunti rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ya Prince Dube, utakuja kugundua kwamba mara ya mwisho ama posti za mwisho kabisa ama posti ya mwisho kabisa ambayo ni most current ina takriban wiki 60 hivi kutoka sasa, 60 50 hivi kutoka sasa, wakati kulikuwa kuna picha zake nyingine akiwa na kikosi cha Azam FC zikiwa zimeondolewa, lakini zipo baadhi ya picha zikimuonyesha akiwa kwenye uzi wa timu ya taifa ya Zimbabwe, lakini pia picha nyingine za maisha binafsi kwa maana ya mitoko ya familia alipokutana na baadhi ya marafiki wake wakati anaumwa na mambo mengine kama hayo, lakini pia akiwa na timu nyingine ambazo alikuwa akizichezea kule nchini Zimbabwe. Taarifa zinazidi kupamba moto kuhusiana na sakata la mchezaji huyo Prince Mpumelelo Dube. Inaelezwa hivi karibuni kocha wa Azam FC Yusuf Dabo alimuita Prince Dube ili kuzungumza naye kuona namna gani anaweza kutatua changamoto ya ambayo inaendelea kwa sasa, kwa sababu miongoni mwa sababu ambazo zimeelezwa kumchafua Dube na maisha ya Azam FC ni kuto kupewa heshima ambayo yeye anasema kuto kupata heshima anayostahili ndani ya klabu hiyo, akiweka wazi kwamba anaona ni kama vile viongozi wamemzoea kutokana na kukaa hapo muda mrefu. Lakini sababu nyingine ambayo imeeleza ni kwamba hana mahusiano mazuri na kocha mkuu Yusuf Dabo ambaye kwa mara kadhaa amekuwa ni kama hampi nafasi ya kucheza kwa muda mrefu kama ambavyo imekuwa kawaida yake huko nyuma. Lakini pia sababu ambazo zimekuwa zikielezwa ni pia mahitaji ya kushiriki michuano mikubwa na kushinda makombe, ndivyo ambavyo vinaelezwa kuwa sababu kubwa kabisa za kumwondoa Dube ndani ya kikosi hiko cha Azam FC. Sarakasi hizi zitaishia wapi? Sportika Online TV itaendelea kuletea updates mbalimbali kuhusiana na taarifa hii ambayo imeendelea kugusa vijiwe vya michezo hapa nchini, lakini pia ikiripotiwa kwa ukubwa kabisa katika mitandao ya kijamii pamoja na media mbalimbali. Prince Dube safari yake ya kuikacha Azam FC itafanikiwa kama ilivyokuwa kwa Faisal Salum Feitoto ni swala kusubiri na kuona. Endelea kusalia hapo hapo ili kutokukosa taarifa nyingine bora kabisa ama updates kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado haujasema familia hii, una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.